Sahii nikijaribu kuinua utaniokota.
Taburo gota.
My sky is still.
Ingia hiyo kweli?
Moja tuweka kiti moja huku.
Hii place inakuwa cool vizuri.
Hmm?
It is very very cool.
Oh, it's baridi.
Inatoka hapo.
Okay.
Lazima weke huko mwisho ndio wakalie side.
Sasa hiyo mama, hiyo namba
Hiyo sasa nitaisave.
uisave.
Yeah.
Mnaposikia kwamba mimi huwa nakuja na natafuta nguo za wamama na za watoto na nini na zinginezo kule kwa slums. Sasa hivi ndio huwa natafuta. Ukiona hapa huko unaitwa Dhome.
Yeah, that's okay.
Sasa kuna mama ambaye ametupatia hizi nguo zote, naona ziko kwenye hizi bags zote. Onyesha. Hizi ndio nguo zote ambazo zimepeana kwa mama.
Yes.
Na unajua jambo la kwanza kuwa na huo moyo wa kusaidia si rahisi. Na ili mama sasa afikie mahali pale kwa kupeana nguo, najua lazima kuna kitu ambacho kimemsukuma. So nampatia nafasi awasalimie, waambie jina lake na nini kimemfanya kabisa ajitolee kusaidia watu wa kwa streets.
Karibu mama.
Okay, asante.
Mm.
Jina ni Mary Muriuki na ni mama wa vijana watatu lakini wameshaondoka.
Mhm.
Ni mimi na mzee, lakini at the moment mzee ako nyumbani Meru. Na let me say, niliona pastor akiongea kwa mtandao na mwisho mwisho alisema anahitaji manguo kwa sababu anasaidia watu pande sijui ya Mathare, that side of Mathare.
Kule Mukuru kwa Njenga.
Na kwa sababu nilikuwa na hizi nguo, okay, huwa tunapeana kwa church hapa hivi karibu every December lazima tunapeana. Sasa mimi nilikuwa tu nikipeleka huko, lakini sasa this time nikaona wacha nipeane pande ingine.
Mm. Mm. Asante.
Na tuseme ya kwamba Mungu ni mwema, yenyewe pale ametutoa ni mbali, na tumeona ni Mungu mwenye huruma na anabariki watu wake.
Mm.
Kwa hivyo nikasema ya kwamba sio kawaida, lakini ukiona Mungu amekupanulia njia na umepata kitu, afadhali tujaribu kushare na wengine.
Amen.
Tunajua ni brothers zetu, ni sisters zetu, they are
Mm.
Ni kweli.
parents, and we know it's not easy.
Ni kweli.
Kwanza especially nowadays, maisha ni ngumu.
True. Mm.
Kwa hivyo usikule peke yako.
Amen.
Yeah.
Amen.
Asante sana.
Ukipata kula nusu na huyo mwingine apate nusu, na hiyo ndio maombi yetu, ndio at least tung'ang'ane tutembee pamoja.
Amen. Mungu. Amen. Amen.
This is a journey na kila mtu lazima tumshike ndio tutembee pamoja.
Amen.
Otherwise nimeshukuru sana hata mimi.
Amen.
Yes.
Karibu sana mama, na Mungu akubariki sana.
Okay.
Akubariki sana. Huyu tunasikia anaitwa Peninah Rasugu.
Okay.
Sasa huyu ndio tunafanya naye kule kwa slums. Ndiye alikuja akaamua kunishika mkono tutembee huko tukisaidia wamama.
Okay. Okay. Oh, okay.
So ndio anaitwa Peninah Rasugu.
Penina.
Ndio alikuja na hiyo jina Peninah Foundation, na nikaona kwa sababu hiyo huruma alikuwa nayo kwa sababu ya jamii, kasema wacha foundation iitwe Penina.
Okay. Yeah. Yeah. Hiyo ni kitu. Oh, inaitwa Penina. Okay, that is yenyewe kujua hivyo ni vizuri kwa sababu hata mtu anaweza pata kitu kingine.
Penina. So yes.
Mtaniachia namba. Yes,
Yes.
Asante.
in case of anything I can
Mm.
Mungu akubariki sana.
call. Yes.
Tumeshukuru sana mama. Najua kwamba hizi nguo zitakuwa msaada kwa sababu ya wale mama ambao wanateseka kupata hata hizo nguo ni shida, kwa sababu ni vibaya sana mama yeye amelea watoto mpaka wajukuu na anatembea uchi.
Karibu. Yeah. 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 It's true.
Maana kama kuna watu wanasaulia katika
Kweli.
It is true.
jamii ni hawa mama wazee, wakati kwamba sasa watoto wanapoondoka wanasahau hata mama. Mama anajaribu kushona shona viraka, anatembea nazo, anaaibika. So ndio Mungu akatusaidia tukuja na hiyo foundation ya kusaidia hawa mama ambao wametengenezwa katika jamii.
Ni kitu mzuri hiyo.
Mungu akubariki sana mama, asante sana.
Okay. Yes.
Na wewe unatazama huko pia, unaweza simama na sisi katika hii foundation hii.
Asante. Ndio nilikuwa nasema utanipea namba.
Yes, asante mama, nitakupatia namba.
Utanipea namba yako. Yeah.
Nitakupatia namba. So hiyo foundation yetu tunapoona namba iko hapo chini 0721 777 388.
Oh, hiyo niko nayo.
Mungu abariki. Amen. Hiyo ndio namba yetu ya foundation.
Okay.
Haya. Mungu akubariki sana.
Asante sana, hata mimi nimeshukuru.
Amen.
Yeah.
Asante.
Sasa nitamshikia kidogo ndio.
Wacha tu nini, wacha tutaingia.
Utaingia kwa
Wewe hapana, wewe tunakujua. Tunakujua vizuri.
Barely.
Wacha ni
Acha tuone venye hiyo itaingia.
Umeelewa.
Sasa hebu tuta
Sasa ngoja tu nikuje. Namwambia siwezi inua kitu saa hii. Saa hii nikijaribu kuinua utaniokota.
Hebu rogota.
My guitar is still.
Hiyo kweli.
Moja tuiweka ukiti moja huku.
Hii place inakuwa cool vizuri.
Hmm?
Is very very cool.
Oh, ilipandishwa?
Unatoka hapo.
Okay.
Sasa weke huko mwisho ndio wakalie side.
Sasa hiyo mama, hiyo namba
Hiyo sasa nitaisave.
uisave.
Yeah. Yeah. Ya Mungu ni mengi.
Ni kweli.
Yeah. You never know.
Kweli.
Mm.